Askari wetu 170 leo mmepata ajira rasmi. Nataka tuonyeshe mfano. Nataka mtambue serikali yenu chini ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Dr. John Joseph Pombe Magufuli imejipanga kuhakikisha vijana hawa wanapata ajira endelevu. Nataka mtambue serikali yenu hailali. Leo tumesema tunakwenda kubadili maisha ya vijana 170. Na nataka niwaambie kwa moyo wa dhati vijana wenzangu, sisi wilaya tuna mikakati na tuna mipango na tumeianza, tunaendelea nayo. Tunasubiri tumalize uchaguzi. Tukimaliza uchaguzi tunakwenda kuunda halmashauri, na tukishaunda halmashauri tunakwenda kutengeneza sheria ndogo ya kuhakikisha wilaya yetu ya Arumeru tunawatumia vijana hawa wa jeshi la akiba katika mfumo rasmi wa ajira. Nataka halmashauri zetu zote mbili zitoe ajira ya moja kwa moja kwa vijana hawa. Na ndio maana nataka niwaambie, halmashauri zile zilizopita zilikuwa zina madiwani hawawafikirii vijana hawa. Sasa tunakwenda kuleta madiwani. Kikao chao cha kwanza ni kutoa dira na mwelekeo wa wilaya yetu, hususan katika kutatua changamoto za ajira kwa vijana. Na katika kutatua changamoto za ajira kwa vijana, tutaanza na nyinyi mliopewa mafunzo timilifu. Mtaajiriwa, mtapewa namba, mtapewa cheki namba za mishahara, alafu kazi ya kuwatumia tunayo sisi. Hatuwezi kuwa na wilaya mtu anatupa takataka ovyo anavyotaka yeye, na waleta hawa watawashughulikia kweli kweli. Leo hatuwezi kuwa na wilaya watu wanacheza pool table tu, watu wanalewa tu, watu wanazurura tu. Sasa shughuli hawa hapa mbele yenu hao. Nataka tuheshimiane, nataka tuheshimiane. Wilaya hii mara baada ya uchaguzi itanyooka na kuwa wilaya bora kuliko wilaya nyingine zozote. Mimi leo mkuu wa wilaya siwezi kuhangaika kukimbiza watu wanaotupa takataka ovyo. Na walipa hao mshahara, na wapa pingu, na wapa vitendea kazi, na mmesikia hapa wamefundishwa mazoezi, wametumia SMG hawa, wanajua rocket launcher, wanajua silaha zote kutumia.
Ya, majina yangu naitwa Franki Onesimo Akio, ni muhitimu kwenye mafunzo ya Jeshi la Akiba intake ya 6 6 2020, lakini pia nimefurahi sana katika kushiriki haya mafunzo sababu kwanza mimi pia nina kampuni ya ulinzi, lakini baada ya kushiriki mafunzo haya nimepata mambo mengine makubwa mazuri kutoka nilivyoelekezwa. Kwa hiyo na nipongeze sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano kwamba pia imetuhimiza kwamba pia watu wenye makampuni ya ulinzi wawe pia wamepitia mafunzo. Kwa hiyo niwapongeze katika hilo, lakini pia niwashukuru washiriki wenzangu sababu tumeshiriki vizuri na tumefanya mambo mazuri katika sherehe hii.
Unafikiri mafunzo haya yamewabadilisha kitu gani?
Ya, mafunzo haya kwanza kubwa kabisa kwanza yametupa ukakamavu. Kama unavyoona mwili wangu ulikuwa mkubwa hivi, lakini sasa hivi nakimbia kuliko sio kawaida. Na nimejifunza tekniki mbalimbali, pia hata nimeongeza pia matumizi ya silaha. Silaha zote sasa hivi naweza kuzitumia sababu tumeenda range, tumejifunza silaha zote namna ya kutumia.
Unafikiri labda kisaikolojia yamewasaidia hivi?
Kisaikolojia kwanza imetupa ukakamavu na pia imetupa yaani kuwa timamu katika ulinzi, na pia zaidi imetupa zaidi kuwa wazalendo. Yaani kinaona sasa vijana wamekuwa ni wazalendo sana, kwamba sasa tunajua kwamba tunatuka kwa ajili ya nchi ya Tanzania.
Kampuni yako inaitwaje? Niko wapi?
Ya, kampuni yangu inaitwa ADF Security, iko hapa Usa River. Ni kampuni ya ulinzi ambayo of course sasa hivi ni itoka tumeanzisha na inaendelea vizuri.